Kwani mental health kwa Kiswahili, kwa Kiingereza inaitwaje?
Kwa Kiswahili?
Kwa Kiingereza.
Mental health.
Kwa Kiswahili. Mambo watu wazuri au wabaya? Kuna watu wabaya.
Hi. Possibly.
Nimerudi tena na Sita. By the way, mtamwona Sita sana kwa hizi video, but get used to it. Alafu Sita na channel yake ya YouTube, mwendeni mkamfuate.
Yes.
Anasomea nursing, anakaribia kumaliza nursing. Kwa kama mna maswali yenu yoyote ya nursing, muulizeni.
I'm
Kama unasikia unaumwa, mwandikieni, muulize.
niulize
Follow her on Instagram, atapatia majibu yake, ataongelesha kwa Kiswahili. Anyways, video ya leo tunaanza series ya mental health ambayo kwa Kiswahili inaitwa afya ya akili.
Afya ya akili. Hivi hata sijui kama inaitwa afya ya akili. Ngoja niitafute hapa. Afya ya kiakili.
Afya ya kiakili. Yaani akili yako iko sio timamu.
Sio afya ya kiakili like akili tu. Ni how do you say general? Ni kitu kikubwa sana. Yaani ni kama mental health ni kama hii hapa. Alafu huku chini kuna
Iceberg.
nini? Mabawa. Kuna vipengele vingi vya afya ya akili.
Aha.
That's pretty much.
Ya kiakili. Okay, kwa hivyo tunadhani kwamba tuseme tu mental health. Mimi siwezi kutafuta neno la Kiswahili. Yaani mental health haiongelewi sana katika mila za Kiafrika au Kitanzania. Tuwezi kuongelea kuhusu Afrika, tuongee kuhusu mila ya Kitanzania tulivyokuwa. Kwa hivyo kwako mental health inamaanisha nini? Like generally,
Yani itanisumbua kusema kwa Kiswahili.
jifunze.
Ila jinsi una akili yako inavyowaza, sijui, I don't know, ngoja nitafute neno zuri la kusema.
Sema kwa Kiingereza alafu
Okay, so basically how your brain functions. You know, it's like mental health is like a disease. It's like how people have flu or other diseases. And if you have healthy mental health, then good for you. But most people, they're not mentally healthy. Na wakisema una matatizo ya mental health, it doesn't mean wewe ni sijui wanaita chizi, kichaa, unaokota makopo.
kichaa.
Unaweza ukawa na mental health lakini ukawa kama mimi. Unaweza ukawa na mental health ukawa kama Orupa. Watu wengi sana wana mental health issues. Kwa hiyo kwenye series hii tutajaribu kui break down.
Vipengele tuongelea aina tofauti za mental.
Kuna vipengele.
Kwa hivyo kwa hii series ya kwa leo, kwa video ya leo tutaongelea kuhusu tulivyokuwa tunakuwa na mara ya kwanza kusikia kuhusu mental health na vitu kama hivyo. So
Ask away.
unadhani you're mentally healthy,
Hapana.
right?
Siwezi kuwa mentally healthy kwa sababu ya maisha ya Marekani.
Lakini kwa sasa hivi sio kwamba maisha yako, yani kwa wakati huu, yeah, kwa muda right now,
Kwa hapa wakati nimekaa sasa hivi. Lakini hiyo unakuwa unakosea ukisema hivyo kwa sababu mental health ni siku nzima, like kwa muda huu
do you feel you're mentally stable at the moment? Yani akili yako, nataka kusema timamu lakini sio timamu.
akili yangu inafanya kazi.
Yani akili yako iko kwa sehemu ambayo unaweza
Hapana.
kufanya maamuzi.
Ndio.
Hajui. Mi nadhani I'm mentally stable at the moment.
Kwa sababu
Like nikiwa shuleni, my mental health is on a, yani inapaa. Shule inanipatiaga stress saa zingine, lakini kwa sasa yes,
oh, I see what you mean. Kwa hiyo mimi naweza kusema nina stress za maisha ambazo zinaisababishia mental health yangu haijawa pale niseme.
uko na stress za maisha.
However, na manage mental health yangu.
It's part of my day ku make sure my mental health is good.
Yeah, so no. Yeah, anyways. And mara yako ya kwanza ambapo ulifika ukakaa ukafikiria like this is a mental breakdown.
Mimi mwenyewe.
Yeah.
Actually this year.
That's when you experienced your first mental breakdown?
Yeah.
Okay. Nini kilitokea?
I mean, the thing is, kwa sababu mi sijui kuelezea, labda ilinitokea wakati huo, lakini kwa vile sasa hivi naielewa mental health, ndo naweza kusema mwaka huu, wakati mamangu alipokuwa anaumwa, alipokuwa hospitali, and anxiety inaitwa nini?
Lakini kipindi hicho hukukijua. Yeah. Anxiety. Tutafuta maneno tutaandika hapa chini.
Nika develop kitu kinaitwa anxiety. Maisha yangu yote nilikuwa na anxiety. Sasa hivi ninavyoelewa, I realize kwamba miaka iliyopita yote nilikuwa na anxiety. But then my mama alivyoumwa hospitali na nilikuwa siwezi kumsaidia, sina kitu cha kufanya. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa naweza kufanya ni kuwa na wasiwasi. Exactly. I think anxiety ni kuwa na wasiwasi. So ina build, ina build, ina build, and then you get kitu kinaitwa panic attack. And that's when I got my panic attack. First panic attack ever, which was crazy. But I got through it. I'm fine. And then, yeah.
Yikes, yikes, panic attack. I've never gotten a panic attack. I always think like,
That was the first, actually, this is the first time ever I'm saying this out loud. Because the thing kuhusu mental health, watu wengi hawapendi kudiscuss mental health. Mimi sijali kudiscuss, naweza nikamwambia mtu yoyote. As long as najua huyo mtu anayenisikiliza hani judge or anything like that. So, yeah.
na kama unamjaji ajali maana kujui.
I don't care. Hata kama nakujua sijali.
I'm like, yeah, that's your life, that's my life.
As long as najitake care, I know how to take care of myself.
Yeah.
And I'm really big na napenda sana nikisikia watu wanaozungumzia kuhusu mental health. Yani kwa sababu sometimes kuna some mental health diseases ambazo tutakuja kuongelea. Unaweza ukadhania unaugua kichaa, hamna mtu anakuelewa. So it's like complicated.
Exactly.
That's a long version to the answer to that question.
But umeelewa like what led up to. It's like mental health mara nyingi, it kind of depends on your surroundings, like the factors.
Absolutely.
Kama kuna watu ambao wanakupatia furaha, utafurahi. Kama unakuwa na watu ambao wanakukasirika kila wakati, somehow mentally it's going to react. Ama ukifika mara kwanza nilivyo experience mental health, nilivyokuwa shuleni my senior year, and then I was 2 weeks from graduating, alafu nikaanza kufikiria nitakuwa nikifanya nini, sijisikii kama I've accomplished anything, and then I just felt down for 2 weeks. Kama unanijua, I'm a very jolly person.
She is.
Yani I'm just like on an all-time high, and then for those 2 weeks I was just lost, kwa najisikia kufanya kitu, and then sikutaka kuongea na watu. I'm like, I just want to be alone, like you guys just, yeah, just leave me, give me my space.
Classic example.
And then I bet myself down, kwambia mbona najisikia hivi, like what's the point, things like that. And then nikajifunza kwamba from that point, I mean that point sikujua kwamba it's a mental breakdown. I was like, oh, this is just graduate school, finishing school, naita nini ile senioritis.
Nimesahau jina lake. Ila ukiwa unamaliza shule alafu hujui utafanya nini kwenye maisha yako.
Exactly. So that's like, oh, this is just okay. Alafu mbeleni nikaanza kujifunza kuhusu mental health, nikaona watu wana make videos about them. Wamarekani, they're like very, it's a big deal, wanaliongelea sana. You even have counselors ambao wana counsel about your mental health, and I'm like, wow, that was a major mental breakdown, and I never took the time to acknowledge that.
Yeah.
So from that point nimegundua kwamba there are moments nafikia kipindi ambacho akili yangu I just feel bad for no reason, like out of nowhere, and then I tell myself, like, just give yourself time, you don't need to rush through this. Take the time, acha ujisikie vibaya, and then find a way to come back strong. So
As long as you come out of it.
yeah, don't stay into it too long. Don't let it bring you down.
And then a good strategy with that, kama hivyo alivyosema, anakumbuka alikuwa na kitu kilitokea hivyo, and then baadaye akaja kuwa she got out of it, you know?
Yeah.
Kwa hiyo next time akifeel hivyo, kwa sababu ni kama depression unasikia kama vile hutaki kufanya kitu chochote na Hauoni light at the end of the tunnel.
Yeah.
But akikumbuka hiyo story yake anasema it's okay, na sasa hivi najisikia hivi lakini najua nitatoka out of this situation.
Yeah, so you have to be like hopeful for the positive people.
Of course you have to surround yourself with,
Well, not all the time, but like people who are going to be real with you.
yeah,
Kuna watu wengine wanakwanga they just bring you down.
wale watu ambao wanakwambia wewe amka, wewe amka.
Wanoko! Yeah, watakuambia twende tukafanye hivi, ni sawa kujisikia hivi, wanakupatia motisha katika maisha.
Eti
Okay, ulipokuwa Tanzania, did you ever umewahi kusikia mtu akiongelea kuhusu mental health?
yani hata siku moja.
Yeah, I know, right?
Mi nakwambia, afu kila nikifikiria kuhusu mental health nakumbuka kuna huyu mama, sitaki kumtaja jina lake, tulikuwa tunaishi naye jirani yetu, alikuwa anatoka nje ya nyumba yake anaongea peke yake. I think huyo mama mzima, I hope ni mzima mpaka leo.
Wow.
Ana roho nzuri sana. Nilikuwa nikipita namwamkia shikamoo, ananiambia marahaba, unaenda shule, soma salama, lakini anazunguka pale anaongea peke yake. Na story nilivyokuwa nakuwa, wanasema alilogwa sijui na nani, sijui alimfanyia mtu kitu gani, kwa hiyo sasa hivi amekuwa chizi. Na mimi nilivyokuwa mdogo mpaka nakuwa naona ah, okay, huyu alimloga mtu akawa chizi.
Oh.
Ila sasa hivi nimekuja Marekani, nimesoma mental health, naelewa yule mwanamke alikuwa anaendelea, kuna nini kinakuwa inaendelea kwenye akili yake.
Yeah. So yeah, mi sikujua na kuna mental health. I even knew kitu kama hicho existed mpaka nilipofika Marekani and everybody's like, my mental health is not what. I have anxiety, I have mental depression. I'm like, what are you people talking about?
Hata hatujui Bongo.
Exactly. Kwa hivyo nikasema vitu kama hivyo haviko Africa. But then sio kwamba haviko, ni kwamba haviongelewi. Watoto, wazazi hawaambii watoto wao kwamba it's okay ukifika kiwango hiki kujisikia hivi na vile. Ama jamii, kanisani, kwenye misikiti, nowhere wanaongelea kuhusu mental health. It's like a sort of taboo. Mimi akili yangu doesn't make sense. I mean, I get nakasirika sana. It's like it just bothers me so much. Kuna wakati kaangalia video and I just started crying. I'm like, watu wengi Tanzania watakuwa na experience this sort of things. And then huwezi kumwambia mtu, you can't talk about it. Maana ukiongelea kumtu kaambia, oh, aniambiwe na vile vile yule kijana ni chizi.
Au anaambiwa mtu mvivu kwa vile ajisikii kufanya kitu,
Exactly, just kufanya kitu ama like things is,
au kitu kama public speaking. Watu wengi wana anxiety na public speaking.
yeah.
Mtoto akiambiwa nenda pale kaongee, mwangalie, anapigwa or something like that. So
Yeah, so it's like, yani, hopefully hii video itasaidia wa vijana au watu wazima. Sijui kuhusu watu wazima, mimi sasa hivi ni kijana. Itasaidia vijana kuelewa kwamba hivi vitu vinaendelea katika what is society, jamii yetu, na ni vitu ambavyo tunaweza kuviongelea.
jamii
Na hopefully kuna watu ambao wanasomea psychology or fellow nurses ambao watakuja back to the society na kujust tengeneza awareness about mental health na umuhimu wake na vitu kama hivyo. So that's the aim kwa hizi video tutakazokuwa tunatengeneza. And then kutokuwa mentally healthy, does it mean kwamba ni cheesy? I think we've said that before, right?
doesn't mean that.
Kwamba you're crazy.
No.
With just because,
And people don't use the word crazy anyway. It's very offensive.
yeah,
Ukimwambia mtu wewe ni chizi, atakupeleka polisi.
exactly, Marekani. Yeah.
Unakuwa brain yako inakuwa iko wired. Najua kuna watu wengine, kwa sababu society tuliokuwa nayo Tanzania, kuna watu wengine watasema waone hawa wanaongelea nini, chizi ni chizi.
Hawa watoto wajua anachoongelea.
Exactly. Lakini jaribu kuwa na open mind.
Exactly, just like think about it. Kaa na watoto wako waeleze, especially kama mtoto wako ni teenager or like that's the most crucial moment for that kid, and that's the most time most kids would experience like social anxiety ama depression ama whatever.
Absolutely.
Yeah, maana exactly, 'cause hey, yani kizazi cha sasa hivi maskini wa kizazi chetu, they were a bit lenient, but we're not this kizazi cha sasa ni extreme.
ADHD, kuna vitu vingi sana. Nakwambia,
It's bad.
na ni very crucial wakielewa kuhusu mental health wataweza kujisaidia wenyewe, kwa sababu asilimia zinaongezeka za watu wenye mental health.
Yeah. Maana oh my. Na technology, kuna cyberbullying, there's like standards, you have social life that your kids want to look up to, like I want to be like this, I'm not good enough.
Oh yeah. Yep.
Vitu kama hivyo.
And the main reason si tunaongelea kuhusu hili maswala ya mental health ni end product ya mental health ambayo haijawa addressed ni mtu anajiua, suicide, really big, kwa sababu anaona hamna mtu anamuelewa, so anaona bora.
Yeah. Watu hamjali. Yep.
Yeah.
And guys, if kama wewe unajisikia you're mentally unstable, we've also been this, like just because tunacheka na wewe or things like that.
Oh my God.
I feel like 90% of the people have gone through a mental breakdown at some point in their life.
Hii nchi ya Marekani nyie.
Yep. But at the end of the day, ili swala tunatakiwa kuzungumziwa and
I'm so excited for this series now.
so yeah guys, kwa hivyo kama mna maswali ama maswala, isn't that cute?
Please, feedback.
Maswali na maswala
Maswali au maswala.
ambao mnataka tuongelee, then we're open. We talk about anything and everything, and then we ultimately tunataka tusaidie Tanzania. Tutaishia hapa kwa sasa. More videos will be coming in the near future, and tutajaribu kuongelea as much as we can and to the best of our knowledge. Obviously, nendeni mkasome kuhusu haya mambo. We barely know. Yeah, sure.
We just want to bring awareness.
Yeah, so hopefully
Kama wewe unapenda kutengeneza video, una feedback, kitu chochote unataka tuambie tuseme, let us know.
this will be the good time that like we can talk again, we can talk about any topic.
You can teach us, we can teach you.
Naweza kufundisha, because at times I feel like we've been so far, tumetoka Tanzania muda mrefu sana, so like our concept of Tanzania inaweza kuwa tofauti na Tanzania sasa hivi, lakini we're talking from what we've been back.
Muda mrefu. Yep. Hata Marekani yenyewe inahangaika na kuhusu hii tatizo la mental health.
Yeah,
Kwa hiyo I think in our country it's probably the same way.
it's a tough topic again, so we stand corrected. So kwamba tunachojua ndo ukweli wa mambo. You can obviously correct us, but at the end of the day, as long as tunaongelea kuhusu mental health, then we feel like we'd have accomplished our task.
Yep.
So bye guys, this was fun, and we'll be making more videos soon. Wait for it. In the meantime, subscribe to Sito's channel. She'll be making videos very soon.
In this channel.
So yeah, that's it. Tumeongea sana. Au mimi ndo nimeongea. But yeah, you guys will see us soon. Kwaherini.
What is that last word that you usually say?
That is like a long phrase. Remember, but this is the proper time.
Ongea kwa Kiswahili.
Oh my goodness. Kumbuka, what is called spread? Kusamba.
Kusambaa. Kumbuka kusambaza upendo.
Kumbuka kusambaza upendo wa Kiafrika. Na tutaonana kwa video zinazokuja. Kwa heri.